Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna ndoto kuu nne au maono makuu manne ya kuonesha kwamba umefungwa na umepoteza tumaini la Bwana wewe bila kujua. Mamilioni ya watu hapa duniani tunaishi lakini hatuna matokeo, si kwa sababu Mungu hajaandaa baraka. Baraka ameziandaa. Mungu anahitaji tumjue na anahitaji tufanikiwe, anahitaji tutembee naye na anahitaji atuoneshe ukuu wake na baraka zake. Ila wengi tumefungwa kwa sababu ya kupoteza neema na baraka zake. Kusoma kile kitabu cha Isaya 42:22, maandiko matakatifu yanasema, lakini watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini maandiko yanasema ni si mimi Bwana niliyewaweka, kwa sababu walinitenda dhambi. Kusoma Isaya 59:1-2, anakuambia hivi kwamba mkono wake haukupunguka ukuokoe, ila na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yako yamemfarakanisha Mungu wako na wewe. Sasa jiulize, jifanyie tathmini, kwa nini wewe majanga yanakukuta tu? Kwa nini hakuna mabadiliko? Kwa nini wachawi wanakuandama? Kwa nini watu wabaya wanawaza mabaya juu yako? Kwa nini kila unachokifanya hakifanikiwi? Kwa nini wewe ndo una vita kuliko watu wengine? Kwa nini changamoto hazikati? Wala hakuna baraka wala nuru kwenye maisha yako? Si kusema Mungu hakutaka mwanadamu abarikiwe, anahitaji sana tu, ila wengi tumemwasi, na wengi tumemwasi ila hatujui kama tumemwasi, kupitia mawazo, kupitia maneno, kupitia matendo, kupitia maamuzi yasiyo sahihi. Ukiona ndoto hizi, Mungu anahitaji ubadilike haraka ili umtafute, uache uovu ili aweze kusaidia. Ndoto ya kwanza, unaota umetekwa. Kuota umetekwa ina maana ni kufungwa nafsi, roho na mwili, ili ukose mwelekeo, ukose maamuzi sahihi na utengwe na Mungu. Lakini mbili, ndoto umepotea au umekosa njia ni kufungiwa maono na kukosa maono. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali, Suleiman anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maono. Watu wanaangamia, lakini pia ukikosa maono watu wanashindwa kujizuia na watu wanapotea. Ukiona unapotea, basi huna maono Mungu anakuonesha, huna maono ya kimungu. Lazima utengeneze ufahamu mpya, maarifa mapya na njia mpya, ichunguze ili uweze kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Lakini cha tatu, ukijiona njia panda, hujui upite njia gani. Maandiko yanasema kipofu akimwongoza kipofu, wote wanatumbukia kwenye shimo. Jua ukiwa njia panda na uoni njia ya kupita, ina maana ni mtu ambaye huna maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Sasa chunguza ni nini Mungu anataka ufanye maamuzi sahihi. Fanya maamuzi kulingana na neno la Mungu na usikate tamaa wala usichoke kusonga mbele. Lakini pia fanya uchaguzi sahihi kwa yale mambo ambayo unataka kuyafanya, usije ukapotea njia. Lakini nne, simba wanakungurumia au mbwa wanakubwekea, ina maana ni ishara ya kuadui kukushambulia, ishara ya hofu na mashaka inatengenezwa kwenye maisha yako, ishara ya kutaka ukose mwelekeo, uwe na wasiwasi na upoteze ujasiri kwenye kufanya mambo makubwa hapa duniani. Sasa unapoota hizo ndoto, usiache kumtafuta Mungu, usiache kumrejelea Mungu, usiache kutubu maovu yako, kuanza kuishi maisha matakatifu na kumpenda Mungu na kufuata kanuni zake. Wengi leo hatuna matokeo, si kwa sababu hatutamkiwi baraka na watumishi au hatuhubiriwi au hatuombewi. Hapana. Kuna watu, mamilioni ya watu leo wameshawekewa mikono hadi nywele zimeshaanza kunyonyoka, lakini kwa sababu hawajui mifumo ya baraka za Mungu wanapotea. Soma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 20, soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28:1 mpaka 14, utagundua nayo kufundisha ni nini na utaweza kushinda Christ. Nawapenda in Jesus name. Shalom.